Anakaa pale amejikunyata, anamaliza masaa. Haya ni maradhi kama maradhi mengine yoyote unayoyajua, maradhi ya akili. Kwa hiyo yanasababisha depression. Kwa wenzetu wengine wanafanya tafiti za wazi kabisa. Yanapunguza uwezo wa kufocus, yani uwezo wa kuzingatia. Kiwango cha kuzingatia mtu mambo kinapungua kwa sababu ya athari zinazopatikana kutokana na kutizama picha za ngono. Kwa sababu gani? Kwa sababu zinaua baadhi ya cells katika ubongo. Na nyie mnafahamu katika chembe chembe hai cells ambazo hazifi zikazaliwa nyingine, kwa maana ya kwamba binadamu katika mwili wake chembe chembe hai huwa zinabadilika kila baada ya muda, lakini za ubongo na za moyo ni zile zile, hazibadiliki. Sasa kama shughuli hii inaweza kuua chembe chembe za uhai za ubongo wako, huoni athari yake kubwa sana? Kwa hivyo binadamu anashindwa kuzingatia. Kuzingatia kuna mfanya mtu aelewe, sio afahamu mambo. Ukishakuwa na mtu mzembe hawezi kuzingatia. Ukishakuwa na taifa ambalo haliwezi kuzingatia la kizembe, unatarajia nini? Ukishakuwa na viongozi wazembe hawawezi kuzingatia, hawawezi kufocus, unatarajia nini? Kwa hivyo haya ni katika athari zinazopatikana. Vile vile linampotezea mtu confidence, kujiamini. Wewe unafanya mambo yale faragha peke yako, na kuna washenzi waliopindukia wanakaa watu zaidi ya mmoja wanaangalia. Hawa ushenzi wao umefurutu ada, kwa sababu ushenzi ni ushenzi tu, lakini kuna kufurutu ada kwamba huyu mtu kakaa faragha mwenyewe akaamua alewe, amefunga mlango, akiamka kesho tayari yuko katika hali ya kawaida, hakuna anayejua. Huyu ni bora kuliko yule ambaye akilewa anapita barabarani akipepesuka. Nadhani tumeelewana hilo. Sasa kuna washenzi wanaokaa watu zaidi ya mmoja wanatizama vitu hivyo, na ushenzi unakuwa zaidi ikiwa kuna jinsia tofauti pia katika kikao chao. Sasa japokuwa umekaa wewe faragha peke yako, lakini kuna athari ya kuwa huna thika, hujiamini katika mambo yako. Hili limethibitishwa na wataalamu vile vile.